Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na jibu ambalo QueenDareen bwana ameweza kumpatia au ameweza kuliandika kwa ajili ya mume wake baada ya mume wake kusema kwamba wanaokusema vibaya hawakujui,
Hawakujui kiundani zaidi,
wamekujua mitandaoni tu.
Waniulize mimi.
Kwa MANGEKIMAMBI ambaye unahisi kwamba labda Isihaka Mtoro kanaswa na Queen Darleen, basi Isihaka Mtoro anasema kwamba hauyajui mengi ya familia yake.
Na Queen Darleen. Okay. Okay.
Anasema kwamba ila anamshukuru Mungu kwa sababu ameumbiwa uvumilivu wa kutoongea, lakini siku ikifika atazungumza.
Kabisa. Ataongea.
By the way, wacha tuwasomee ujumbe wake kwa kifupi. Anasema kwamba my wife QueenDareen, ameanza kwanza kwa kumposti QueenDareen, alafu akaja akaandika kwamba my wife QueenDareen, Mama Balkis Isihaka, hongera sana na pole sana pia, ila najua watu wengi hawakujui, wanakuona tu kwenye mitandao na kila mtu anaongea lake. Thamani yako kwangu naijua mimi, ila waache waongee na nikiamua kuongea, anasema kwamba ila waache waongee na nikiamua kuongea mimi, wakijua ukweli wote, kila mtu atabaki mdomo wazi. Anasema kwamba kwa vitu nitakavyoviongea, ila namshukuru Mungu nimeumbwa na uvumilivu wa kutoongea mambo ya ndani ya familia, ila itafika muda nitaongea. Bonge la mkwara.
Kwa na vitu vingi sana.
QueenDareen hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wacha waongee, wacha waongee na kushupalia wasioyajua na kupenda mno mume wangu, na niko kwa ajili ya kukupa furaha kama wewe unavyonipa. Watasema sana undani unaojua wewe mume wangu, hata usipate tabu ya kwenda Insta Live. I love you so much Baba B wangu.
Baba Balkis. Safi sana, maneno mazuri sana. Ukiambiwa na mke wako hivyo lazima ujisikie furaha.
Anasema nakupenda sana mume wangu, niko kwa ajili yako, nipo kwa ajili ya kukupa furaha wewe.
Nipo kwa ajili yako. Furaha kama wewe unavyonipa furaha mimi. Mapenzi mazuri, yani maneno mazuri, maneno mazuri, yani hata kama ujala unajisi umeshiba
Kweli sasa. Lakini QueenDareen anaonekana na mahaba mazito sana.
sana. Unajua unabidi uwe hivyo hata kama kwa
Yeye mwenyewe akasema mimi walikuwa wananiambia niko kama tomboy na sura mbaya, sijui nini. Unajua watu hadi alipokuwa anaolewa utasikia comment kwa, kama umeolewa QueenDareen lazima na mimi niolewe.
Lakini mpaka sasa je, uliokuwa unamwambia hivyo, uliokuwa unamwambia hivyo umeshaolewa?
Lakini mpaka sasa hivi tunakuta, lakini hii ni mahaba mazito.
Mahaba mazito anapewa na anampa mume. Unajua utakuwa hata kama kwa sasa hivi kidogo, hata mwanamke kidogo, hata kama unajikuta wewe ni tomboy, utakuwa ujitahidi basi kuwa romantic.
Asa hivi sana muona QueenDareen anavaa magauni nini?
Ameshakuwa romantic, kwa hiyo ameshakuwa mwanamke.
Romantic ni mbaya.
Kabisa sana.
Unaona sasa, baada ya kuandika hivi naona comment za waja zimekuwa nyingi sana. Huyu anasema kwamba unaandika kwa kupaniki hadi unachapia, kwa sababu hapa ameandika na kupenda.
Nakupenda mke wangu, mume wangu.
Lakini ilikuwa nakupenda mume wangu. Huyu hapa anasema kwamba umbea, anasema kwamba umbea tu, hebu nyonyesha mtoto huko bwana. Kwa sasa kwamba elimu yako vipi dada? Mbona sijaelewa ulichokiandika? Kunasema kwamba yani uzazi wa siku hizi bwana, badala ya kuwa bize kunyonyesha mtoto kutwa unachungulia mitandaoni, matokeo yake mtoto anapata manjano bure, maana faidi nyonyo la mama.
Okay.
Tafadhali bwana, uko bize kweli kuchungulia comment za sisi waja, nyonyesha mtoto.
Unamwambia anyonyeshe mtoto.
Ila kweli mapenzi ya mjini sasa hivi bwana, mtoto hata anyonyi.
Of course. Mtoto unakuwa yuko bizao, yupo Insta afu wakati ananyonyesha mtoto. Inawezekana pia kwamba amembeba hapa afu yuko anaperuzi kidogo, na mtoto mwisho anapalua maziwa sasa. Nitakuwa uwe makini na mtoto wako.
Hivi mtoto atanasha hadi sasa hivi bado ananyonya mwaka moja, inatakiwa miaka miwili.
Ya mwaka mmoja bado ananyonya. Mtoto akitaka mwenyewe anaacha mtoto. Huwa kuna watu wengine wanakataa kabisa kunyonya. Kwa hiyo akishakataa ataanza kuchezea tulishe na maziwa ya wanyama. Ndio atakayomkuza.
Okay. Hivi hata mbuzi zaga na maziwa?
Yeah, of course nishakunywa micha ya maziwa ya mbuzi. Nilipoambiwa kwamba ni maziwa ya mbuzi kidogo nife. Nitaka nitapie kolomeo lote. Yaani niendaga bana kule bana huko mbali sana Bukoba. Sasa nilikuwa nimeenda vijijini jijini kule sasa njaa. Kuna chai ya maziwa nikaambiwa ya ipo sasa nikawa nimepiga. Piga nini fresh na chapati zangu pale na nikawa tu fresh ile nikaja nikaambiwa lakini umeuliza ni maziwa gani hayo?
Yapo vizuri tu.
Si ya ng'ombe, sema ya mbuzi. Nikaenda kuuliza eti hii chai ni ya maziwa ya ng'ombe ya mbuzi? Ah, ng'ombe utazipata wapi baba, ni mbuzi. Yaani sio sikuisahau.
Ulijaa sumu.
Yaani nikatamani nitapike, si nyongo ni fesi nifanyeje? Mimi mbuzi, maziwa ya mbuzi wapi na wapi? Akasema mbuzi gani? Akasema sio mbuzi, lakini hao ni mbuzi wa kisasa, lakini ni mbuzi wale wale tu. Yaani akasema haya bana, kwa sababu umeshanipiga fresh, acha ninywe.
Kwamba nikwambia ni mbuzi wa kisasa.
Mbuzi wa kisasa, lakini ndio wale wale, si kuna sasa tuna ng'ombe wa kisasa, wale ng'ombe wa kisasa unaambiwa ng'ombe wa kisasa si ng'ombe wa nini, lakini si wote ni ng'ombe na wanafanana. Sasa ile mambuzi ni mambuzi tu yale yale mbuzi, yani ogopa sana usije kaomba.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe mwenye sura ngumu kama fuvu, usikalie kuzaa, kwamba usifikirie kuzaa ndio deal, ukafikiria umeshafika kimaisha, safari bado ni ndefu sana. Usije ukawalilia wachawi hapa mdomo wako, kwamba usije ukawalilia wachawi hapa mdomo wako na yote uliyoyaongea hadi hapo Mungu alisikia. Jamani.
Wataanza kumtishia jamani.
Nini hiki?
Wana zengo.
Huyu ndo mchawi mwenyewe.
Lakini uchawi ni kwa mentali. Yupo mbali sana, kumloga Queen ni changamoto. Kuja kubahatisha mpaka ukafikia hapo alipo kamloga. Parefu.
Huyu mwingine anasema kwamba QUEENDARLEEN akikujua yeye inatosha, mawizo wa taifa. Mawizo manake wifi, au sio?
Wifi.
Anasema kwamba hata kama wengine wakikujua itawasaidia nini?
Okay.
Itawapunguzia nini? Itawaongezea nini?
Nini?
Kakupenda, anasema kwamba kakupenda ndo kashakupenda. Anasema hamna namna, tuachie mashangazi wa B.
Balkis. Mashangazi wa Balkis.
Mashangazi. Koko kumbe mtoto asibi anaitwa B. Mama B, baba B.
Alafu unajua nionaga ile Baba B zamani sana.
Zamani sana alikuwa amependekeza B, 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 B.
Kabla hata hajajifungua. Okay.
Anasema kwamba tuachie mashangazi wa B. Anasema kwamba tukuchambie hao waja. Anasema kwamba wasona mji wao. Wewe mnyonyeshe tu mtoto, mpetipeti mmeo. Bi mkubwa ndio huaga mwenyewe. Kwamba anasema kwamba bi mkubwa ndio hugawa. Anasema kwa nini?
Ndo huwagawa wenyewe.
Anasema kwamba bi mkubwa ndio huwagawa wenyewe waume zao.
Mabii wakubwa yani.
Manake anamaanisha kwamba bi wakubwa ndio aga wanawagawa waume zao.
Ndo waga wanawagawa waume. Maanake mke wa Sabla ndo alimgawa Isiaka kwenda kwa bi mdogo.
Bi mdogo. Anasema kwamba kutokana na treatment zao mbovu mbovu, nyonyesha mama. Anasema kwamba wasikutoe kwenye reli, wasiwatoe kwenye reli yenu, wewe pamoja na mume wako Isihaka, tabia zenu zimeendana, maana wewe ni mtu ninayekujua kabla ya kuwa QUEENDARLEEN. Yaani wakati unaitwa mwana Hawa, you deserve kuwa the best.
Jumbe mrefu sana.
Kwa anasema kwamba tuachie sisi mashangazi B, tuwanyoshe hawa wasio na mji.
Mashangazi B tuwanyoshe wanafiki washakunaku wa Insta. Mama Dangote akwambia wakosa bahati hao.
Mafala.
Mafala wakosa Mama Dangote jamani.
Anasema mafala wakosa bahati.
Mafala hao wakosa bahati. Mama leo mama akavuruga leo kaamua kuonyesha jeuri ya pesa.
Sana.
Na leo Mama Dangote wangemjaza upepo kidogo. Kweli mama, tupe na hela. Pangeni mstari na tukutane Mbezi Beach. Niwape pesa. Mtu toka zamani waulize.
Nianza kutanua toka zamani
Na Dangote wa moto.
sana. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.